Kile nimekuita hapa mwezi huko hakuna heri wala hakuna usalama. Nina matatizo mwagaru mwagaru. Nimejaribu kwenda kumkopa Mariam Kujela, Mariam Kujela naye kaniambia hana chochote. Nikasema hapa hakuna naye kwenda kumuomba jirani yangu. Jirani yangu atanisaidia. Maana udugu wangu wa bega kwa bega hapa chumvi unaniomba sukari tunaombana hapa wenyewe tumeshazoea na maisha yetu. Nina matatizo mwezi hiyo.
Kwa kifupi hapo kesi ishakuwa ngumu. Yaani wewe unahitaji pesa.
Ehe, nahitaji maokoto. Udugu wangu, nataka kama una mchezo au nilisikia wewe una rafiki yako kijumbe yule. Anachezesha michezo. Naomba uniingize majina hayo, majina matatu.
Anaitwa Kipaki na michezo yake.
Ndio mwenyewe wala hujakosea, ndio huyo huyo. Naomba nisaidie udugu wangu, niingie majina hayo majina matatu. Mimi niwe majina ya mwanzo yale. Nipokee tu majina udugu wangu nikakamilishe mambo yangu.
Sasa nisikilize ndugu yangu. Mimi sitaki ubabaifu. Yule mimi ni rafiki yangu wa muda mrefu, tunaaminiana. Ngoja nikaongee naye. Ingia majina matatu, unataka mtu wangapi?
Nataka mtu wa kwanza. Yaani kama kuna wa kwanza mumtoe, mniweke mimi wa kwanza pale. Jina la kwanza mimi nipokee, jina la pili mimi nipokee, jina la tatu mimi nipokee.
Wewe.
Alafu nikishapokea maokoto nasafiri naenda mkoani na matatizo udugu wangu.
Shogangu, sasa mkoani utawahi kurudi kweli?
Yaani mimi haina manyepe manyepe. Maokoto yako nitakuwa nakutuma kwa wakati. Nitakuwa nakutumia hata kama nikiwa sipo.
Basi sawa, ngoja kwanza hapa nimpigie, kuna mtu anaitwa Mami Kifesi, ndo mdogo wake huyu. Nimwambie aongee naye kwa sababu anamuweza udugu wangu wa harusi na msiba, sio shida zake.
Ndio mwenyewe bana, mimi nakujua kama connection wala hujapoa. Najua utanisaidia. Yaani mimi mwenyewe nina akili timamu, sio zipe zipe. Ndio maana nimekufuata wewe udugu wangu unisaidie.
Halo. Halo. Mami. Wewe naye simu ushiki toka nimeanza kupiga simu, mimi na shida hapa. Na rafiki yangu yule Pungasese, si unamjua yule jirani yangu? Ana shida, kwa hiyo naomba uongee na dada yako Kipaki na michezo yake. Amuweke mtu wa pili pale, aweze kupokea hela zake za mchezo. Anataka majina matatu. We usijali udugu wangu, mimi nakuja huko. Basi mpigie simu sasa hivi. Aya, asante. Msalimie akina Ea. Aya, asante Mrs. Bay.
Nyie mwaya wewe, Mungu akuweke mahidiha.
Wewe tena uchawa.
Yaani mimi najua wewe na mtu na connection yako mjini mjini hapa. Mimi nashukuru ni basi hapo muombe majina matatu, mimi ngoja nikaende nikatinduane huko alafu baadaye nitakupa majina matatu.
Wewe wala usijali ndugu yangu.
Aya udugu wangu, huna baya mwenyewe.
Haina. Sijarogwa, silogeki, nimeshindikana.
Ai, unalana.
Huyu ndugu yangu naye atakunitia majaribuni lakini atalipa. Sio shida zake. Mbona anabadilisha mawigi vijora? Haya.
Sasa dada mkuu, nishaweka maokota, mnaomba unipe formula yote ya mchezo online huo.
Nisikilize. Naomba unisikilize kwa makini. Hapa ushaumbwa kwenye grupu. Mbona hujawasha data?
Washa tu, nimeweka data humo bando kama lote.
Sawa. Sasa hapa unaona message hizo zinaingia. Ameshakuadi kwenye grupu. Kwa hiyo hapa amekuweka mtu wangapi?
Mtu wa kwanza, jina la kwanza mimi naona hapo, jina la pili mimi, jina la tatu mimi.
Aha, kwa heshima, kwa sababu mchezo ndo umeanza ujue huo.
Haina manyepe manyepe, punga sasa ni mmoja tu, ogopa matapeli.
Ndio hivyo sasa.
Yaani siwezi kuwa na maubabaifu.
Nakuaminia. Kwa hiyo hapa sasa ukiona mtu katuma hela unasoma jina la muamala unamtiki.
Hapana.
Unatiki. Kwa hiyo miamala itaanza kuingia, utachanganyikiwa tu mwenyewe, utaanza kuona hela hela. Hasa ili uifaidi hela hiyo usio inaingia tu unatoa, unaziacha zinaingia zote kwa sababu mchezo kila mtu anatuma kwa muda wake, kwa wakati wake, unaelewa uelewi?
Michezo ya pesa tena nisielewe, unauliza unarutwitwi.
Ndio nakuelekeza sasa udugu wangu. Sasa hapo ukishakamilisha muamala wote, mimi nilokufanyia mpango hela supu.
Yaani wewe utakunywa bia utalewa mpaka utachanganyikiwa, mpaka iko kichwa kiparalaizi, mpaka tumbo hilo ulicheze kiduku.
Au sio?
Nasubiri hayo maokoto tuanze kuingia hapa udugu wangu. Una baya mwenyewe.
Unasubiria unasubiria.
Mahidiha, una baya dada mkuu.
Sasa ndugu yangu, ngoja. Kuna nakwambiaje, njoo kwanza.
Niambie. Kuna umbea basi wewe naye dada mkuu japo unapenda umbea wewe.
Wewe njoo.
Ah basi ngoja kuna danga jipya kwa nakwambia nimelipa.
Haya mambo mengine lawama kwa kweli. Pungasese mrudi hapa.
Hey.
Maana nilikuwa nakutafuta ndugu yangu jana hujalala nyumbani. Hivi ninavyokuambia ninapigiwa simu wale watu wamepandisha kisukari wanataka hela yao ya mchezo kwenye grupu, watu wamechacha maana ninapokuambia. Haya mpaka saa 4 jana hujatuma hela ya watu ya mchezo, online haupo. Unaniweka katika wakati gani?
Yaani jaji anavyokuambia hapa niko office nimechanganyikiwa, nimepagaa madanga hapo kai simu, ndio najua maokoto sijatuma kwa mchezo. Nimepagaa dada yangu, sina 10 mimi hapa unaponiona. Ningepata danga hapa hata ningeenda kulichetua nipate hiyo hela nikatume kwenye huo mchezo. Sina lolote hapa unaponiona.
Sasa nisikilize. Mimi sitaki kujivunjia uaminifu wangu. Ni hivi, kuna rafiki yangu mmoja Mkenya.
Nataka nikupe huyo bwana aende akakupe pesa. Hapa amenipigia muda sio mrefu, anataka nimtafutie mwanamke. Atakupa shilingi 60,000. Mimi mwenyewe sijatuma hela mchezo ya leo. Naomba akikupa 60 niletee shilingi 10,000, chukua shilingi 50,000. Ushapata hela mchezo, andika namba, simu iko wapi?
We familia yangu wewe.
Sema tena wote.
We mwanangu mwenyewe.
Sema we.
Ah, kiukweli Mahidiha, jaja mkuu, siwezi kuishi bila wewe.
Ehe. Ehe. Ada kumbe.
Nimependa hatari. Haya basi ngoja nikuandikie namba hiyo.
Utapenda tu.
Una baya mwenzangu.
Wewe sikiliza.
Ndio.
Tajiri ndo akutafuta au wewe umtafute tajiri?
Yaani nipe namba, ngoja nikuandikie namba.
Twende nyumbani ukaweke namba.
Nyumbani nikafanya nini udugu wangu? Mimi hapo niko vyede vepe, iwe kichochoroni, iwe mjumbani, iwe gestini, wapo pote mimi naenda kutinduana naye. Hayo maokoto unaoniambia hapa ninavyokuambia nimechanganyikiwa hatari, kichwa chote kimepata moto.
Sasa sikiliza maelekezo Pungasese.
Nipe namba yake.
Nataka nifanye hivi.
Nitumie kwenye message namba yake.
Sawa. Nishaongea naye kila kitu.
Yupo guest gani? Mbona uniambie guest gani?
Jamani Magomeni huko.
Magomeni, Magomeni pale pale Mwembe Chai.
Atakuelekeza hapo hapo.
Ah, nitumie namba yake basi sasa hivi.
Haya.
Familia yangu mwenyewe eh. Una baya. Ngoja niende Magomeni basi nikapande bodaboda hapo mbili.
Waje naye mpaka saa hizi mambo haya mimi ndo sipendi haya. Mimi sipendi kweli kuchelewesha kutuma hela mchezo. Yaani natakaga ukifika muda wa hela niwe nimetuma.
Yaani mimi sipendi mambo meusi kabisa, mambo yanakuwa meusi kabisa.
Punga. Vipi?
Niambie shogie.
Vipi mbona hivyo tena ndugu yangu?
Mami huyo, nimechanganyikiwa hapa niko obvious hatari.
Ndugu yangu. Yaani kama unawahi mkutano. Haya kitu gani? Mbona umerudi hivyo umechanganyikiwa na nini?
Yaani bwana mwenyewe kanikopa, yani pala lolote sijaambulia chochote ninavyokuambia, kanifirigisa wewe. Tena bwana wewe ana shombovu. Ninavyokuambia akipanda kiloni ashuki kama anapandisha mlima.
Yule bwana sijawahi kumpa mwanamke alafu akamzingua Pungasese hata siku moja.
Kanichosha. Bwana yule mimi nakwambia kanikopa, sawa sitakaamini kitu gani? Nikatindiliwa mimi unataka kunibisha, unabisha nini sasa?
Halo?
Haya, mpigie simu.
Ameshafika hapa. Umempa shilingi ngapi? 60,000 eh? Na boda boda umemlipia? Na kula amekula. Ah, asante. Pungasese. Namjua kipaki akianza kudai. Naomba unisaidie hiyo 10,000. Umepewa shilingi 60,000 kama tulivyokubaliana. Acha ubabaifu, acha ugaigai.
Mimi kutinduana shati nduana naye kama maokoto mdai mwenyewe huyo ambaye uliunganisha naye. Mimi sijui lolote. Mimi kanikopa. Ninapokuambia hapa nimechanganyikiwa niko over sielewi kwenye huo mchezo nitatuma nini. Alafu wewe ndio unaletea ndabi zako. Mimi naletea mambo meusi tu.
Ah, wafadhiraka wapundaka, dada mbaya wewe. Si ulikuwa unaniomba mimi nikusaidie, leo hii umeanza. Sikiza nikwambie kitu, mimi 10,000 sio shida zangu, nitafanya.
Kwa hiyo kwanza wewe unanisaidia ili unitangaze, unizagaze mwenyewe, si ndio? Wewe unanichukulia kibetabeta. Tena hapo ulipofikia naona umemshika simba makalio. Usinichukulie kibetabeta. Kunipa wewe mchati sio shido. Hiyo baba baba.
Sawa. Sawa. Nashukuru.
Sasa jumlisha.
Nashukuru.
Shukuru Peter.
Basi sitaki kelele na wewe mama mkubwa, naomba uondoke mbele ya macho yangu.
I don't want peace. I want problem always. Imba. Umewekewa biti hapa. Mtu mimi nimetoka huko na minana, hebu nipe kwanza nichambe koo. Mimi na matatizo yangu huko. Nimetoka huko niko office, nimekopwa. Unakuja hapa unaniambia tena mambo ya mchezo. Sijapenda.
Nashukuru. Naomba soda yangu.
Ngoja basi nichambe koo mahidiha.
Ngasese, Pungasese nisikilize. Vya mwali uliwa na vya kungu uliwa. Achia soda. Achia soda! Ovyo, naomba mfuniko wangu.
Ovyo kachembanya una roho mbaya, una roho chafu wewe. Iko kisoda chako tu cha shilingi 500 basi manyanyaso kibao.
Kanunue. Wewe umetoka kufiligiswa huko umeshindwa kunipa mimi hata hela, nimekuambia uniletee 10,000, umeshindwa kuniletea. Kanunue na uzwa buku hii.
Kwanza bwana nimempa mpaka mababa dawani, kanifirigisa hatari. Ana shombovu alafu tena kuja hapa. Wewe kuweza. Nikatindua wewe malizana naye mwenyewe.
Wewe kutoa mabanda ya wani ndio umeona ujanja.
Pambe tu mjini huku diadia.
Pambe. Sawa, sawa.
Sasa jumlisha.
Wewe.
Bwana go, alafu usinipige. Usinipige kitutu.
Wewe.
Usini nyosonyo.
Jamani huyu haoni kama mimi hapa nimepigwa na mpenzi wangu afu kanitonesha.
Diaja huyo, jaja mkuu huyo, naona mwenyewe una raha leo.
Ndugu yangu, si unajua maisha yenyewe mafupi haya.
Kikombe chako pambe kizuri hatari mwenyewe baruza.
Aliniletea rafiki yangu yule anayetengeza miau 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 miau. Ndo miau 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 miau. Ndo kaniletea hichi kikombe.
Na yani kikombe pambe hatari.
Pambe hatari ndugu yangu.
Shilingi ngapi?
Ndugu yangu hiyo dukani dukani shilingi 8,000, lakini ukienda sehemu ambayo nimeenda mimi huko kwa watu wazito, hii 25,000.
Na kujua sio shida zako mwenyewe.
Nimevuka.
Unachambako hapo mwenyewe kidogo kidogo zinashuka. Sasa dada mkuu, mwenzio nimekuja hapa, yani uko ndani akukalike, maji hayanyweke, kila anachokifanya akishikeke.
Chukua simu kajisnap kama ni shida kujisnap.
Shida sio kujisnapu. Tafadhali kwa kujisnapu. Dada, nimekula maokoto ya watu. Yaani kula na kutotoa. Kuna jambo la watu dada kesho. Mimi nishakula vya watu, ni muda wa kutotoa. Mariam Kujela na jambo lake kesho. Mambo yote yatakuwa live hapo kesho Ndaivu Bar. Watu watakuwa magalu magalu, watu kama wote. Sasa dada yangu inabidi nikalipe huko, sina chochote. Nikasema nende kwa dada yangu hapa, nimekuona mwenyewe tangu mbonile leo unalewa tangu asubuhi, sio shida zako ushavuka huko. Nikasema nije kukuazima shilingi 50,000 kesho kwenye jambo la watu niende nikatotoe. Nikishapata hiyo 50,000, nikishapata hela yangu na kuna issue naisikilizia. Nikishapokea hiyo issue hiyo maokoto hayo nitakupa pesa yako dada.
Watu wote waliowahi kusikilizia issue hazijawahi kutimia. Yaani mtu akikwambia na issue naisikilizia, ujue ndo hamna issue yoyote, mambo yashaisha.
Au unaona kama nimekupiga, lakini mimi sio mambo yangu hayo.
Swala sio kunipiga, swala wewe. Michezo huko unadaiwa ndugu yangu, ushawekea ex, watu washapanga kuja nyumbani hapa kuja kuchukua kila kitu. Kila mtu anachukua anachokitaka kwa sababu unadaiwa hela ya mchezo.
Yaani siogopi dudu wala mende, niko vyede hatari. Mimi mwenzio mdudu ukiogopa nishamezea kitambo. Yaani nishamsomea dua na hitma nishamsomea. Yaani mimi nakwambia niko vyede. Wakija hata muda huu niko pambe vepe. Sasa dada, basi tuzungumze kwanza. Mwenzio mimi kesho jambo la Mariam Kujela nitadhalilika dada yangu.
Kwa hiyo unatakaje?
50,000 tu nisaidie 50,000 kesho mimi niende nikamwage lazi hapo.
Ngasese.
Dada yangu mwenyewe.
Sasa ukishaenda kumwaga lazi, mimi nakwambia habari ya hela ya mchezo. Mimi unajua nimekuunganisha kwenye mchezo ujue. Yaani hapa naongea na wewe nacheka kwa sababu wale nilishawaambia wewe hapa ndani ulipata hela nyingi ukanunua asset za ndani. Kwa hiyo kila mtu akija anajibebea chake. 50,000 ndugu yangu mimi sina.
Aseti zangu zile. Huyo admin mwenyewe, huyo kijumbe mwenyewe hana asset kama hizi nilizonunua mimi hapo ndani.
Wewe. Ana.
Nilikuwa na kama jina matatu kwa haraka, nilikuwa nataka ninunue asset za ndani huko.
Ana ashura.
We ana asset ule ndani mle. Ana asset na ushuzi ule ndani, nakwambia ndani chakali chakali mle ndani ya kueleweki.
Na kuelekezaje punga la mapunga Dangote? Hiyo hela ya watu usipoitoa wanakuja kubeba vitu mchezo. Yaani hivi unawajua kwanza watu wa mule kwenye mchezo walivyokuwa wamechanganyikiwa akili kama wametafuna pilipili kichaa.
Mimi mwenyewe kibiriti nyumba ya moto. Dada, wacha nao je taratibu.
Sawa.
Nitawachamba hapa, nitawapa maneno gani na mvuani wanaweza tokea pabaya yao. Mimi mwenyewe niko vyaida vipi? Dada, naona unakunywa peke yako, nipe hata glasi nichambe koo.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Hii nimeichukua na maana yangu. Achia, achia, achia.
Sasa basi 50,000 kwanza unanipa au unipi?
50 sina mama. Sina 50, sina 60 wala 70. Sina 50,000 mama mkubwa ni Gansons.
Ya Sounds Choice, ngoja niende kwa mashogele zangu huko hapo, niende nikatambe nijifanye nimenunua mimi. Hey! Nikatambe huko mbona atajua wajui. Naenda kutamba nayo basi baadaye ni.
Mungu akiamua kukupa mitihani, si mtihani huu jamani. Sasa hiyo Anson's Choice anapeleka wapi? Kikubwa nishaijaza kwenye kikombe.
Pungasese, punga. Pungasese, punga. Sikiliza kifurugobe usakobe. Humu ndani zangu siku tatu tatu. Imepita juzi, imepita jana, imepita leo. Hujafanya usafi hapa, angalia uchafu hapa. Mwagalu mwagalu ni uchafu kibao. Mima vya kuku mama. Mipumba kibao hapa. Unachokufanya usipinde mgongo wako hapa ukafanya usafi ukafagia kitu gani?
Wewe unajua shida ninayoipata mimi kuongea na yule kijumbe au na babwaja tu. Yaani akili ninayoitumia kuituliza kuongea na kijumbe ndo akili ambayo nitakiwa kuituliza kwenye ufagio, kufagiwa huu uwanja. Lakini mimi siwezi kuwa na nguvu ya kufagia uwanja na kuonea huruma wewe ndugu yangu, nimeishi na wewe vizuri, kuja kubebwa msobe msobe kupelekwa kule. Kwa taarifa yako, yale majina yote ya juu nimekulipia, yale majina ya chini yanayofuata lipa mwenyewe. Mwenyewe anataka hela.
Alafu mwambie huyo kijumbe wako, huyo kipaki asinijue juu kabisa, atulie kana tunda nyusi. Mimi mwenzio mimi mdudu kiogopa nimeshakwambia mimi sina. Turudi kwenye mada kuu. Mimi mwambie kwanza nimeshakwambia huyo kijumbe wako asimuogope kwa lolote. Turudi kwenye mada kuu dada. Hapa nyumbani hapa wanatakiwa ufanye usafi. Zamu yako jana juzi hujafanya, leo hujafanya, jana hujafanya. Fanya usafi hapa. Na kingine, Ikifika zamu yako humu ndani, mimi ndo nakaza kunywa maazuma kila siku, eh? Nikienda kule chooni, chooni kumegagadaa, kumepalala mama chooni kumegagadaa, sasa kugagadaa kwenye uko ndani kwako kutakuwaje? Ehe, haya tuache kwa ndani kwako. Kwa kwenye kitumbua mama itakuwaje? Mchafu mchafunge wewe. Ukienda kule chooni zamu yako fanya usafi, pinda mgongo vizuri.
Unavuka mipaka.
Mipaka minyau.
Unavuka mipaka Pungasese.
Fanya usafi vizuri.
Nisikilize nikwambie kitu.
Jiheshimu.
Nisikilize, wakilanga aliliwi wala alaliwi matanga. Unaongea na huo mdomo wako mchafu unanitukana hapa na kusikiliza tena usitumie hata tafsida, unanitukana kiwazi wazi. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Hii nyumba tunaishi hawa. Mama mwenye nyumba hapa hana tabia ya kuja mara kwa mara kutugasigasi wapangaji. Basi wewe usinigasigasi kwa sababu wewe ni mpangaji mwenzangu. Umeuona uwanja umechafuka, fagia. Mbona ubebeki wewe mbwa?
Mbwa wewe, mbwa kijumbe wako ukipaki, mbwa mpaka familia yenu, mbwa mpaka pukupuku wenu. Mwenye nyumba anahusiana na nini?
Ah.
Na nitaenda kumpigia mwenye nyumba nimwambia tabia yako ya uchafu hapa. Mwanamke mchafu kama nini?
Kwa
Wewe ni mchafu mchafunge. Alafu nisikilize, kuna mimi, alafu kuna wewe.
sababu sawa.
Pungasese ni mmoja tu dunia nzima, gopa matapeli. Fanya usafi hapa.
Kwa sababu umeamua kumtukana udugu wangu. Kwa sababu umeamua kumtukana Kipaki, mimi namwambia Kipaki alete vagi lake hapa. Nataka ujue sasa Kipaki ni nani.
Wewe na wakipaki wako wote mambulula.
Sawa.
Napiga mbwa nafungia kwenye banda. Hamna lolote ananiambia kitu.
Kijumbe mwaminifu.
Unanitisha wewe.
Take action, take action. Asante. Haya. Sawa, nashukuru sana. Karibuni, karibuni.
Mimi niko vyede tu. Yaani mimi niko vyede na wasubiri hapa kwa hamu na damu. Huyo kijumbe wako napiga mbwa nafungia kwenye banda na wewe pia napiga na kufungia kwenye banda. Utaniambia nini wewe? Eh? Nini?
Samahani sasa.
Zamani za kale.
Utamwaga kinywaji mambo yawe mengine. Utamwaga hii pombe, nani kamwaga pombe yangu? Ah, nauliza ni Pungasese, nitakuumiza wewe.
Oh, uniumize, uniumize. Na msubiri wa kipaki na wewe na kijumbe wako wote mambulula tu uniambie kitu unaniumiza kwa lipi? Eh? Fanya usafi. Nitaenda kuambia mwenye nyumba.
Wewe ukishaingia mule ndani polisi wewe pata kunyoosha.
Fagia kule chooni, deki na hapa.
Wazazi wako wamekushindwa, majirani tumekushindwa, yani kila mtu kakushindwa.
Picha linaanza juzi tu nimetoka polisi.
Mabwana wenyewe wamekushinda.
Polisi mimi kama nyumbani kwangu.
Tulia.
Yaani kama chooni kwangu.
Ah, unaijua stakishari, subiri uone.
Siogopi dudu wala mende. Juzi nimetoka hapo stakishari.
Haya.
Utaniambia lipi?
Sawa.
He, yo hapa.
Umepazoea? Umepazoea?
Yaani kama chooni.
Sawa.
Naenda leo natoka leo.
Sawa, eh. Nataka nimtafutie afande anayepiga virungu mimi.
Wote pale nimeweka hapa kiganjani. Wote hapa nimeweka hapa kiganjani.
Tulia uone kazi, virungu vya miguu mpaka ngozi na kubanduka. Tulia hapo hapo.
Wewe unauliza virungu? Watu tunapigwa na mapanga nini, mabapa ya shingo, machupa ya shingo.
Afande. Tulia.
Una namba ya fadha kujikweza kama mboso yaweza wambulula nani bwana unaongea.
Wambula. Wambula. Wambula, acha kuongea Wambula.
Hata uongei na simu lo huyo, uongei na simu.
Tulia. Tulia.
Kacheza unapochezaga bwana girl.
Sawa, sawa.
Abedashuumolodoilide. Una lolote. Fanya usafi bwana nini?
Niambie.
Nakwambia eti unajifanya unaongea na askari, una namba ya askari wewe? Una namba ya mjumbe wala mwenyekiti?
Niambie hivi. Unaona umemwaga kinywaji changu?
Una namba ya mgambo wala kanue bia hiyo.
Unaona umemwaga kinywaji changu? Unaona umemwaga kinywaji changu? Unaona?
Nakukia kidagaa.
Mimi nitakupiga ngumi Pungasese.
Mimi mwenzako michezo ya ngumi napenda ugomvi kuliko kula. Yaani mimi hata kama ugomvi kwa mtu mwingine na ununua.
Yaani nakwambiaje? Wewe.
Subiri. Subiri nikurukie kidagaa. Subiri nikurukie kidagaa. Nakurukia subiri. Namwaga pombe yako.
Mjinga mmoja. Na kwa taarifa yako Kipaki anakuja na vogi hapa.
Na mimi naenda kumwambia mwenye nyumba. Naenda kuona mpigie mwenye nyumba wa uchafu wako.
Elewa uelewi.
Na namsubiri wa kipaki aje hapa.
Anakuja.
Siogopi chochote.
Tulia uone. Wewe si mjuaji.
Mimi naogopa.
Wewe usi we.
Mimi siogopi, namsubiri wa kipaki.
Pungasese. Pungasese.
Wewe mimi mwenzako mimi ugomvi wangu mimi hauishagi. Ngoja niingie chumbani nikavale pesa, nikavae kitaiti. Mami huyo nimekuita hapa mwezio na matatizo. Nadaiwa kodi. Mwenye nyumba mwezio anataka nitolee vitu vyangu nje hapa nidhalilike. Nikasema hapa nimuite mwenyewe jirani yangu. Atanisaidia, atanipa iko ki 200,000 tu nilipe miezi 6. Alafu mimi mwenzio mimi hapa kuna mchezo nimeingia hapo. Napokea mwisho wa mwezi huu nitakupa pesa yako nikipokea, ili tu nisitolewe vitu vyangu nje nitaadhirika mami.
Unanichekesha sana wewe. Tena unanichekesha kweli kweli. Hivi unafikiri nimesahau eka eka ulionipa kule? Sijasahau.
Mimi mwenzangu kukukopa wewe hela, yaani mambo ya hela hela tuachane nayo. Labda nikipika chakula tule pamoja, nikinunua pombe kama hivi tunakunywa pamoja. Ukitaka glasi ya hivi nauza 15,000 nitakupunguza.
Basi mami, haina manyepe manyepe. Mimi naomba nisaidie kitu kimoja. Wewe si una madanga, najua wewe sio shida zako bwana, ushavuka kwa madanga mwagalu mwagalu. Mtu na madanga yake mjini mjini. Shogile unalana, unalana. Mtu na madanga yake. Naomba basi ndugu wangu ni kama kuna danga hata la 200,000 nikatindiwa nalo tu. Hata nikampa mabanda wani pambe tu, sina shombovu.
Mimi tena nikupe danga wewe, nilokupa danga nikakwambia uniletee 10,000 ukuniletea. Siwezi kufanya kazi mimi.
Shogile, ukinipa danga sasa hivi narudi na hela zote hapo ndugu wangu. Sitakutapeli, sitakufanya babaifu aina yoyote. Wacha kufanya tu niamini udugu wangu. Maokoto yote nikirudi nayo hapa na kumwagia Shogile kitutu. Maokoto haya hapa napewa na mchati na kumwagia. Utachagua wewe kunigaia mimi shilingi ngapi, wewe uchukue bei gani? Na kikubwa wewe utazidi. Utazidi wewe utachukua hela nyingi kunizidi mimi.
Sawa, nisikilize. Mimi naona umetoka umekaa hapa Dar es Salaam hauna kitu cha maana ulichokifanya toka nimeishi nawe kwenye hii nyumba mpaka unaambiwa uhame huu mkodi huna.
Mami, ndio.
Hujafanya kitu chochote cha maana. Mimi na rafiki yangu mmoja yuko Dubai, kaniambia nitafute wasichana watatu. Mimi nadhani nishapata wawili, mmoja wewe umekamilika, mmekuwa watatu. Nikusafirishe Dubai ukafanye shughuli za watoto wa mjini ya kimjini mjini, uende ukahangaike huko, ukirudi huku unarudi unanunua zako gari. So unakaa unaombaomba hela, mbona unanichekesha sana wewe?
Nyosonyo, unataka nenda Dubai uko nende nikateseke? Kwani sijui huko kuna madanga kwa anatinduana hatari, akipanda kiunoni ashuki kama anapandisha mlima. Kuna madanga huko Dubai yananyongesha kiuno kama madereva lori, nakwambia. Unataka kaniwe huko? Nikakate pumzi. Kwa taarifa yako umenikosa mama, mbwa mkubwa wewe, umenikosa. Na najua hizo ni chuki. Na ukinichukia wewe haimaanishi kwamba nitateseka, maana Mungu usema babako mkubwa wala Mungu atoke kijijini kwenu. Ndio kwa taarifa yako nakwambia hivyo. Umenikosa. Unitoe kafara Dubai mama.
Sasa mbona mambo yamekuwa mengi tena rafiki yangu?
Wewe una madanga, una uchafu wewe. Eti madanga Dubai, una madanga uchafu wewe. Wewe kulima mimi danga wewe.
Basi sikiliza, wewe una shida na 200,000?
Nikusikiliza redio.
Nisikilize sasa. Wewe una shida na 200,000?
Ndiyo mami. 200,000 ya kodi.
Basi mimi na mshikaji wangu msanii huyo kafanana na Alikiba vibaya, akatoa nyimbo yake inaitwa Bololo.
Nisaidie.
Cheza hiyo challenge na kumwambia anakutumia 200,000 sasa hivi.
Mbona pesa yako manyanyaso sana wewe? Hivi wewe ukiwa boss wewe sio utakuona hata pale wewe wafanyakazi wako wewe.
Mimi nakupa dili.
Kifurugobe uso wa kobe. Kwenda huko bwana, mpishe mie kacheze huko unapochezaga. Nani padili? Gera raia.
Gere ya raia.
Abeda shimolo dolide. Bwana go.
Yamekuwa hayo.
Yamekuwa hayo, yamekuwa hayo sonyo.
Mbona hasa madili yote unayakataa?
Wewe una dini, wewe una ushuzi wewe.
Ushuzi huo ushuzi wa kunde wa dengu.
Utajua mwenyewe kama adengu wa nini wa eneo lengue.
Basi katafute hela unapotafutaga ndugu yangu, sina msaada nawe.
Na wewe kacheza unapochezaga mbulula mkubwa wewe nini?
Mimi sio shida zangu.
Unasoma unaandika.
Mimi nina wachati kama wote ndugu yangu, nakuja na naongea na wewe.
Wewe unaongea na mimi, unaongea na simu. Unaongea na mimi, unaongea na simu.
Ai, wewe unakaa unaombaomba hela, cheza kata kiuno.
Kwa kiuno gani bwana? Kiuno kama mlima mashamba huko.
Si unaona kama bonge la dada.
Bonge la dada utakuwa wewe. Bonge la dada mimi hapa mtu na nyashi yangu mjini mjini.
Nyashi iko wapi?
Bombo clat.
Bombo classic iko wapi wewe?
Bombo clat.
Hamna lolote hapo.
Beda shimo dolide. Bwana girl.
Kwenda wewe. Go mwenyewe.
Girl.
Go mwenyewe.
Mbabaifu.
Bonge la dada.
Bonge la dada mimi mtu na nyashi yangu mjini mjini na kifurushi cha voda.
Nyashi gani?
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.